Kuanzia saa 4 mpaka saa 5 mvua la kweli kweli.
Mashaallah,
Nasikia huko
ule sio kubwa sana, kawaida.
mvua kweli kweli saa 4 mpaka saa 5.
Kheri na baraka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah waliyus salihin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika neema na fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala zimetufanya tuweze kuonana tena leo, ikiwa wapo wengine ndio hatutakutana nao tena ila siku ya Kiyama, lakini sisi tuliosalia Mwenyezi Mungu bado ametuchagulia neema ya uhai, ametuchagulia neema ya afya na ametupatia taufiki ya muda huu kuwepo katika eneo hili kwa ajili ya darsa ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku ya leo darsa yetu ni muendelezo wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazoashiria katika uchache wa mali kuna fadhila kubwa kwa mwanadamu. Na jengeo letu kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye hakuwa mwingi wa mali. Sehemu kubwa ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nao hawakuwa na mali nyingi, bali ilikuwa ni kupata riski ya kuweza kuwaimarisha, wakasimama, wakaweza kufanya ibada mbalimbali. Katika hilo leo tutakutana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyoelezwa na Abu Burda.
Abu Burda ni mtoto wa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Abu Burda anasema ndani ya hadithi 499 katika mlango wa babu fadli al-ju'i wa khushunati al-aishi waliktisari ala al-qalili min al-maakuli wal-mashrubi wal-malbus, anasema akhrajat lana Aisha radhiyallahu anha, katika wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapatikana mmoja, Ummul Mu'minina As-Siddiqa bintu Siddiq Aisha radhiyallahu anha, mke kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilifika hatua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika wake zake tisa kwa pamoja anafanya zamu ya kulala. Basi alipokuwa anaumwa na akashindwa mzunguko wa zamu, aliwaomba na kuwataka ruhusa augulie katika nyumba ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Sasa mama huyu anasema, Abu Burda anasema, akhrajat lana Aisha radhiyallahu anha, alitutolea sisi Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amuie radhi, kisaa wa izara ghalidha. Qalat qubida Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fi hadhaini, katika riwaya nyingine fi hadhaini thaubaini. Sisi tumezoea kuona fahari, upendo wa Mwenyezi Mungu kwako, uwe ni mtu mwenye mali nyingi, unavaa nguo za fahari za bei ya juu, ndiyo alama ya kuwa wewe ndiyo chaguo la Mungu. Na ikitokea mavazi yako ni ya kawaida, chakula chako ni cha kawaida, eneo lako la kulala ni la kawaida, mtu anajiona kama vile si chaguo la Mungu. Na hata baadhi ya watu wanaweza wakakujadili, sasa faida ya kuswali kwake ni ipi? Faida ya kulazimikiana na ibada ni ipi? Ikiwa huyo anayemwabudu wala hamtazami kwa ambayo anawatazama wengine. Kula yake mpaka ombeombe, vaa yake nguo ina viraka, kwenye kilaka kinatiwa kilaka kingine. Wapi sasa? Sasa Abu Burda anasema akhrajat lana Aisha, alitutolea sisi Mama Aisha radhiyallahu anha kisaa, shuka, nguo tu hivi, wala halieleweki eleweki, wa izara, na kikoi. Izara ni ile nguo inayovaliwa chini huko. Ghalidha, Vizito. Uzito wa hapa ni ishara ya kuwa haikuwa ya thamani. Hata kanzu zetu hizi mara nyingi hupimwa thamani na ubora wa kanzu pale kinapoonekana kitambaa ni chepesi, safi kabisa, kinavutia. Lakini ukiikuta kanzu ukitembea ina kishindo, kanzu nzito, ni dalili kuwa ya bei rahisi. Sasa Ummul Mu'minina Aisha anasema qubida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alichukuliwa roho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadhaini, akiwa yumo ndani ya nguo mbili hizi, kikoi chake kile cha chini, kitambaa cha bei rahisi, kitambaa kizito, lakini hata ile nguo ya juu nayo aliyojitanda nayo vile vile nguo nzito, wala siyo ya fahari na ya thamani hivyo. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hayo ndiyo mavazi yake, na bado hakuna khairu khalqillah min Muhammadir Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kiumbe bora aliyempita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa ni mchache wa mali, mavazi yake sampuli yake ndiyo hiyo. Katika hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, hadithi yake katika kitabu chetu hiki ni hadithi nambari 500. Anasema, inni la awwalul arabi rama bisahamin fi sabilillah. Inni, hakika yangu mimi, la awwalul arabi, ndiyo muarabu wa kwanza. La awwalul arabi rama bisahamin, aliyerusha mshale. Rama bisahamin, aliyerusha mshale, fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara ya kwanza Waislamu wanaingia katika mapambano kwa ajili ya kuutetea Uislamu, basi silaha ya kwanza ilirushwa na Saadu ibn Abi Waqqas. Bwana huyu anasema, walaqad kunna naghzu ma'a rasulillah, kwa hakika katika tarehe zetu huko tulikuwa sisi naghzu, tunapigana vita, ma'a rasulillah, tukiwa pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda vitani. Kwanza jambo tunaloligombea ni dini ya Mwenyezi Mungu. Tumefatana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kulikuwa na kila aina ya sababu ya kutazamwa kwa jicho la hurma, kwa jicho la mapenzi. Tunakwenda kuitetea dini ya Mungu. Tumefatana na mtume wa Mungu.
Basi laqad kunna naghzu ma lana ta'amun illa waraqul janna, huku tukiwa hatuna chakula cha kukila isipokuwa majani ya mti. Tunakwenda kupigana kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Ndicho kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na waja wake, kwa sababu wanaihami dini yake. Ina maana kila lililokuwa bora analisogeza karibu na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kheri alizotusogezea, hakutusogezea chakula. Hatukuwa na chakula. Laqad kunna naghzu ma'a rasulillah ma lana ta'amun, tukiwa hatuna chakula illa waraqul hubla, isipokuwa majani ya mti unaoitwa hubla. Hubla ni katika miti ya Waarabu huko. Sisi kwetu tumezoea mikwanga, michongoma, ndo miti ya kwetu. Hiyo ni miti ya wenzetu. Wa hadha samuru, na huu mti unaoitwa samur. Tulikula majani ya miti ndiyo yaliyokuwa chakula chetu, hata inkana ahaduna la yadha'u kama tadha'u sha. Ule ulaji wa majani ya miti haukuwa wa mara moja tu mtu kaonja, kilikuwa ndiyo chakula. Basi hata mpaka ikafika hatua in kana ahaduna, in mukhaffafa min athqila, in kana ahaduna, kwa hakika alikuwa mmoja wetu, la yadhau, anafikia kujisaidia, kama tadhausha, kama anavyojisaidia mbuzi. Yani tukula majani mpaka mtu akibanwa na haja, anapokwenda kujisaidia, kinyesi kinachotoka kama kinavyotoka kinyesi cha mbuzi. Kikoje kinyesi cha mbuzi? Kwa sababu anakula yale majani. Majani mfumo wake hayalainiki kiasi yakashikana, mtu akawa ametoa kinyesi cha pamoja, basi kinyesi kilikuwa kinakatika katika kwa sababu ya ule ukavu wake. Hatta inkana ahaduna la yadha'u, mpaka ikafikia hatua mmoja wetu alikuwa akijisaidia kama tadhausha, kama anavyojisaidia mbuzi. Ma lahu khiltu, kile kinyesi hakina mshikamano. Ma lahu khiltu, hakina muunganiko wa kinyesi hiki na kinyesi hiki. Sisi sote tunajua mbuzi kinyesi chake kikoje, na hii min shiddati jafafihi, kutokana na kuzidi kukauka kile kinyesi. Sasa haya yote walikuwa wanapitia, nini sababu yake? Minadhiq, ni kwa sababu ya dhiki walihaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapo pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ingekuwa Kukunjuliwa riziki ni alama ya kuwa wewe ni mtu bora. Angekunjuliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya 501, yeye anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia Allahumma, ewe Mola, Allahumma, ewe Mola, ij'al rizqa ali Muhammadi, ninakuomba ifanye riziki ya jamaa wa Muhammad. Ali Muhammad ni wale ndugu zake wa karibu, masharifu hao. Maana ukisoma nasabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna watu wanaitwa aluhu, nao ni wale Banu Hashim wa Banul Muttalibi. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf. Mzee Abdu Manafi alipata bahati ya watoto takriban kama wanne hivi. Mmoja aliitwa Hashim, mwingine aliitwa Abdu Shamsi, mwingine aliitwa Naufal na mwingine aliitwa Al-Muttalib. Sio Abdul Muttalib, Al-Muttalib. Abdu Shamsi, Naufal, Hashim, Al-Muttalib. Hawa ndio watoto wa mzee Abdu Manaf. Hashim alikuwa ni mfanya biashara, mtu anayezunguka zunguka hivi, mara yuko hivi, mara yuko hivi, mara yuko kule. Al-Muttalib alikuwa mkazi wa Makka. Abdu Shamsi na Naufal hawa hawakufahamika sana, walitengana na jamaa zao. Sasa Hashim alikwenda kuoa mahala. Alipooa, kwa kuwa yeye ni mfanya biashara, mkewe alimuacha hapo hapo kwao, hakumchukua na kuwa naye pamoja, ikawa anaishi kwao, bali yeye akifanya mizunguko yake anarudi pale ukweni pale. Imekwenda mara ya mwisho aliyoondoka Hashim, alimuacha mkewe akiwa na mimba. Baadaye alivyoondoka yule mzee akafa. Kwa hiyo mama yule akalea mimba akiwa na jamaa zake, akazaliwa mtoto, baba yake ameshakufa, ndiyo mzee Hashim. Yule mtoto alipozaliwa alizaliwa na mvi kichwani, likawa ni jambo la kustaajabisha, mtoto ana mvi dogo, tumezoea mvi kwa mtu mzima. Basi jina lake kwa mvi aliyokuwa nayo ikabidi wamwite Shaiba. Shaiba maana yake mvi, ikiwa ni kushangaa kazaliwa na mvi. Shaiba ikawa analelewa Kwa wajomba zake akiwa na mama yake. Baba yake mzee Hashim ameshakufa. Ammi yake mmoja Al-Muttalib yuko Maka. Abdu Shamsi na Naufal hawajulikani walipo. Kijana Shaiba alileleka, alipofika miaka 7 wajomba wakasema, huyu mtoto tutakaa naye mpaka lini? Ikiwa ana ammi yake anaitwa Al-Muttalib yuko Maka, apelekwe kwa ammi yake. Akachukuliwa Shaiba akapelekwa kwa ammi yake Maka. Alipokwenda, jamii ya pale ilikuwa inafahamu kuwa yule si katika watoto wa mzee Al-Muttalib. Watoto wake wanawajua, wakadhani kuwa Al-Muttalib amenunua mtumwa, kijana mdogodogo tu. Mtumwa katika lugha ya Kiarabu anaitwa Abdu, mmiliki wa mtumwa Al-Muttalib. Kwa hiyo akawa anaitwa Abdul Muttalibi, ndipo lilipopatikana jina hilo. Kumbe yuko kwa ammi yake na yeye si mtumwa. Basi aliishi pale akakuwa. Mzee Al-Muttalib akafa, akabaki yeye na watoto wa ammi yake. Kwa hiyo huyu kijana Shaiba anayeitwa Abdul Muttalib ni kizazi cha Ibnu Hashim, yeye ni Ibnu Hashim, na wale watoto wa Al-Muttalib ndio wanaitwa Banul Muttalibi. Kaleleka pale wakashikana, baadaye akawa anafanya kazi ya kuuza maji ya Zamzam pale. Hatimaye na yeye kisa chake kirefu, akaja akapata watoto wake. Watoto wake ndo hawa akina Abdullah, akina Abu Talibi, akina Al-Abbas, akina nani. Hawa ni watoto wake, watoto wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo tukisema Banul Muttalib ni watoto wa mzee Abdul Muttalib, watoto wa mzee Al-Muttalib, na tukisema Bani Hashim ni watoto wa huyu Abdul Muttalib. Kwa hiyo Mtume Muhammad yeye ni min Bani Hashim na sio Banil Muttalib. Bwana Mtume alikuwa anaomba, Allahumma ja'al rizqa ali Muhammad, ijaalie riziki ya jamaa wa Muhammad ambao ni Banul Muttalib wa Bani Hashim, kuta riziki yao iwe ni chakula cha kuwafanya waishi, sio wawe matajiri hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuomba hivyo. Sasa lau ingekuwa katika kuwa tajiri ndiyo fahari na ndiyo utukufu, bila ya shaka Bwana Mtume Muhammad angewaombea ahli zake wawe matajiri, na asingesema Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadi quta. Na hapa amefasiri qut ma yasuddu ramaqa, ni kitu ambacho kinachomfanya mtu aishi, kinakubakishia uhai. Umekula tu chakula cha kawaida, maisha yanakwenda. Abu Huraira radhiyallahu anhu leo anatuletea kisa chake, anahadithia yeye mwenyewe leo. Ameanza na kiapo kwanza, Anasema wallahi alladhi la ilaha illa hu litakidi lkalami ala samii, wallah, namuapia Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye la ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. In, kwa hakika, in, kwa hakika, kuntu la a'tamidu bikabidi ala al-ardhi. Hiyo kinayatun an ilsaqi batnihi bil ardhi. Anasema kuntu, nilikuwa mimi, la a'tamidu, ninakandamiza, bikabedi, tumbo langu, ala al-ardhi, ardhini, yani analala kifudifudi, tumbo lake akiwa amelibana chini. Lakini wanachuoni wengine wakasema hiyo ni kinayatun an shaddil hajari, ilikuwa ni kinaya ya kufunga mawe. Waarabu walikuwa na kawaida, mtu akibanwa na njaa huchukua mawe na kuyafunga tumboni, anakandamiza hivi ili kupunguza maumivu ya njaa. Sasa ima Abu Huraira alikuwa anafunga mawe au alikuwa amelala kifudifudi na kulikandamiza tumbo lake ardhini, minaljui, kwa sababu ya njaa. Yani mtu ana njaa, cha kukila hana, tumbo limepea linacheza maumivu makali, anaamua kulikandamiza hivi kupunguza yale maumivu. Huyu ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika watu wakubwa kwa Bwana Mtume Muhammad. Basi wa in kuntu la ashuddu alhajara, ukiachilia hiyo ya kulala kifudifudi, kulibana tumbo langu na ardhi, wa in kuntu, na kwa hakika nilikuwa la ashuddu alhajara ala batni, ninafunga mawe tumboni mwangu, minaljui, kwa sababu ya njaa. Walaqad qa'adtu yauma, siku moja njaa ilivyonizidi sana. Walaqad qa'adtu, kwa hakika nikaamua nikae siku moja, ala tariqihim, katika njia yao, njia ya masahaba wenzie, kwamba hii ndo njia yao wanapita pita hii. Njaa imenibana, nimefunga jiwe lakini bado sielewi. Nikaona ngoja nitoke nikajibanze njiani nivizie wanakopita pita pale. Ala tariqihim, katika njia yao, alladhi yakhrujuna minhu, ambayo huwa wanatoka kupitia njia hiyo wakiwa wanakwenda katika harakati zao. Nami nikawa nimetulia ninawasubiria. Nimekaa, bahati nzuri, famarra Abu Bakri, akapita Abu Bakari radhiyallahu anhu. Mimi nimetulia, alipopita nikamsalimia. Baada ya salamu, fasaaltuhu an aya min kitabillah, nikajifanya kumuuliza aya.
Fulani, bwana, aya hii wewe umeijuaje? Inamaanisha nini? Cha imenibana. Ma saaltuhu illa liyushbi'ani, sikumuuliza eti nilikuwa sijui, bali nilikuwa nahitaji yale mazungumzo, huenda akagundua utokaji wa sauti yangu, usimamaji wangu, anaweza akagundua huyu mtu hajala huyu, akanifanyia maarifa. Maana nimeona haya moja kwa moja kumkabili na kumwambia nina njaa. Kwa hiyo nikaamua nipige maswali pale, lakini cha ajabu kanijibu tu swali langu. Famara, akapita na kuondoka zake, walam yafal, akufanya chochote, akugundua maskini ya Mungu. Bado mtego wangu nikasema haujanasa, naendelea kutega tena. Thumma marra bi Umaru, kisha baadaye akanipitia Umar. Umar anapita, fasaltuhu an aya min kitabillah, naye vile vile nikamuuliza aya kutoka ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Aya ile unaijua ikoje hivi na hivi? Namuuliza maswali, mimi nina mipango madhubuti, nataka nishibishe. Ma saaltuhu illa liyushbi'ani, sikumuuliza ila tageti yangu nataka nishibishe. Famarra, naye akapita zake. Walam yafal, falam yafal, naye hakufanya chochote. Vijana wanasema hakung'amua yale malengo yangu yale. Bado nimetega tego langu, wawili hawajanasa. Tahamaki, famarra biyan nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akanipitia Mtume pale. Alivyopita Mtume, fatabasama hina raani, Mtume alivyonicheki tu, haia yangu, onekano langu, Mtume akatabasamu. Wenyewe wanasema akang'amua kitu pale, akajua kwamba huyu Abu Huraira kaja kujitega njiani kama chatu, anavizia watu hapa. Fatabasama, akatabasamu. Wa arafa ma fi wajhi, na akatambua yaliyomo katika uso wangu. Mtume Muhammad ana firasa, ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Alipotazama usoni tu amenijua kwamba huyu leo ana mashakili huyu, lakini sio usoni tu, wa ma fi nafsi, na hata yaliyomo nafsini mwangu, yale malengo yangu. Yani kanijua kuwa sura yake inaonesha ana njaa, na hata kukaa kwake hapa, huu ni mtego, ametega hapa. Maana yawezekana mtu akakujua tu una njaa, lakini asikujue una malengo gani. Lakini Mtume aliyajua yote mawili ya. Thumma qala, kisha Mtume akasema, Abahiri, hii min raddil muannath, likiwa ni jina la Abu Huraira linaitwa Huraira. Kwa hiyo Mtume ilikuwa aseme ya Aba Huraira kwanza Alitie taanithi kwa kuliwekea te mwisho, alafu alifanye musaghar. Huraira ni tasghiri ya hiratun, lakini ile taanithi Mtume kaiondoa na ile tasghiri pia akaiondoa, akaleta tadhkiri ma takbiri mirraddi almuannathi ila mirraddi almuannathi ila almudhakkari walmusaghari ila almukabbari. Ya Aba Hirri, Abu Huraira, qultu, mimi pale pale nikasema labbaika ya Rasulallah. Maana lile tabasamu lake hata Abu Huraira naye alilijua kwamba Mtume kanijua nina njaa na nimekaa hapa kwa mtego, kajua. Akaambia ilhaq, nifate. Ilhaq, fata Abu Huraira. Wa madha, na Mtume akawa anaendelea na safari yake. Moyoni nikasema mambo sio haya bwana, namfuata. Fattaba'tuhu, nikamfuata Mtume. Fadakhala, akaingia ndani. Wastadhana, na akapiga hodi. Mtume anaingia ndani kwake, anapiga hodi. Kuna hikma kubwa, sio kwa sababu nyumba yako, mke wako ndio unaingia tu. Adabu, upige hodi. Nini? Kwa nini upige hodi? Naam, kuna hali wewe huwa hupendi kuiona nyumbani. Yaani kila mmoja wetu kuna tamaduni huwa hazipendi, na mkeo bahati nzuri inaweza ikawa anazijua kuwa mume wangu hapendi tamaduni fulani. Sasa yawezekana kibinadamu kipindi wewe umetoka akajiweka katika weko ambalo wewe huliridhii, ukiliona unachukia. Sasa inapendeza ukiwa unarudi upige hodi, utamuamsha. Kwa hiyo akiwa katika weko na sura ambayo hupendi umkute nayo, haraka mno hujigeuza. Ukiingia unamkuta amejiweka katika weko ambalo wewe unalifurahia. Unaweza ukakuta vyombo amepaka paka ovyo pale njiani, watoto. Sasa ile hodi, yeye mwenye baba yenu, toeni vyombo njiani haraka haraka pale watu. Ukiingia kama una furaha yako, furaha inaendelea. Lakini yawezekana ukawa umerudi na furaha, weko la nyumbani likakuondolea ile mudi yako na furaha yako, ukaingia katika maghadhibiko. Mtume anapiga hodi. Na hata wazee wa zamani ilikuwa akisafiri mtu akiwa anarudi afiki nyumbani moja kwa moja, anaweza akapitia mahala, kama ana mkoba wake anampa mtoto, peleka nyumbani. Unapokewa mfuko ule, mtoto anakimbizia nyumbani. Nani? Baba anarudi huko. Basi watu pale watajiweka katika mazingira mazuri hivi na hivi. Dakika mbili tatu baadaye, na wewe sasa unarudi nyumbani, unaikuta nyumba ipo katika utulivu wa kukubakishia furaha yako na amani ya moyo wako. Istidhani zao zilikuwa hivi. Alipotaka idhni Mtume, faadhina li, na yeye sasa akaniruhusu. Adabu nyingine hiyo, kabisha hodi Mtume, karuhusiwa, sio ile pita na wewe unapita mgeni, wewe unabaki nje kwanza. Yawezekana hali aliyoruhusiwa nayo, mazingira ni ya kuona yeye tu, sio na wewe, wewe unabaki nje tena.
Alafu yeye akitazama hali shwari, inafaa kwa mgeni kuona mazingira yetu, na wewe sasa anakuruhusu pita. Anasema faadhina li, akaniruhusu. Fadakhala, alipoingia Mtume ndani huko, fawajada labana fi qadahi, akayakuta maziwa yapo katika kibeseni. Maziwa, mimi nina njaa na ndo nipo katika kufuatilia mtego wangu. Mtume akakuta maziwa pale. Faqala, akasema Mtume, min aina hadha labanu, yanatoka wapi maziwa haya? Kuuliza kwa Mtume haikuwa na maana kwamba ajue ni pato la halali au la haramu. Apate kujua kile kilicholetwa, imeletwa ikiwa ni sadaka au imeletwa ikiwa ni zawadi. Kwa sababu watu walikuwa wanapeleka kwa Mtume imma sadaka au zawadi, wanampelekea Mtume. Sasa Mtume yeye alikuwa hatumii sadaka. Ikitolewa sadaka ikapelekwa kwa Mtume, yeye ni haramu kula sadaka. Mali ya sadaka anaigawa. Ikiwa zawadi kwake ilikuwa halali, anakula kama cha kukila na kingine anagawa. Sasa min aina hadha laban, yametoka wapi maziwa? Anataka kujua ni kitu cha aina gani. Kalu, wenye mji wakajibu, ahadahu laka fulano, amekuzawadia fulani, kakuletea zawadi hiyo, au fulana. Basi kala Mtume akasema, ya Aba Hirri, e Abu Hirri. Qultu, kwa haraka nikajibu, labbaika ya Rasulallah, nimekuitika. Nafsi yangu inajua labda anataka kunambia kunywa maziwa, lakini cha ajabu ananambia ilhaq ila ahli sufa fad'uhum li, nenda kwa watu wa Sufa. Sufa ni jumba lilijengwa pembezoni mwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jumba hilo lilikuwa ni kambi ya watu wasiojiweza, hawana mali, hawana pa kukaa, hawana jamaa, wao ndio wanakaa pale, wanamtegemea Mtume pale sallallahu alayhi wasallam katika harakati zake, ndo wanakula naye. Sasa kuna kibeseni tu cha maziwa, Mtume ananambia ilhaq ila ahli sufa. Ilhaq bimaana ntaliq, nenda kwa wale watu wa Sufa kule, faduuhum li, kaniitie, kawaambie anakuiteni Mtume, mimi nina njaa, kwanza ananichelewesha, alafu nikawaite watu tena, maziwa yapo kwenye kibeseni. Qala Abu Huraira anasema wa ahlu sufa, na hao watu wa Sufa wenyewe, adhiyaful Islam, ni wageni wa Uislamu. La yauna ala ahali, hawategemei kwa jamaa wala mali, wala mali hawana ya kutegemea, wala ala ahadin, wala hawana yoyote wa kumtegemea, pangu pakavu, hawana chochote. Mtume ananiambia ni kawaida. Kilichokuwepo, idha atatuhu sadaqatun, ikimjia Mtume sadaka, ba'atha biha ilaihim, anawapelekea yote Kwa kuwa tumesema Mtume mwenyewe ilikuwa hatumii sadaka, kwa ikiletwa ndo anawapelekea ahlu sufa. Walam yatanawal minhu shay'a, na yeye ilikuwa hatumii sadaka. Wa idha atatuhu hadiyatun, na ikimjia zawadi, arsala ilaihim, anatuma ujumbe kwao, nenda kawaite. Wa asaba minha, na yeye mwenyewe anajipatia kitu kidogo. Wa ashrakahum fiha, na anawashirikisha wao katika zawadi iliyokuja. Hilo mimi nalijua. Sasa imeshakuja hadia, kwa bila ya shaka uradi ule ule utaendelea, yeye mwenyewe atajipatia kidogo, alafu ashrakahum, atawashirikisha. Fasaani dhalika, kwa kweli swala la kunituma nikawaite ahlu sufa lilinihuzunisha sana. Fasaani dhalika, lilinihuzunisha. Fakultu, alafu nikasema, wama hadha labanu fi ahli sufa, maziwa yenyewe kwanza yako wapi hapa kwa ahlu sufa? Kwenye kibeseni. Kaite watu huko 70 nzima, maziwa yapo kwenye kibeseni. Kuntu ahaqqa ana an usiba min hadha labani sharbatan ataqawa biha. Abu Huraira anasema kuntu ahaqqa ana, ilikuwa mimi ndiyo bora zaidi, an usiba min hadha labani sharba, nijipatie katika haya maziwa mnyweo hasa ninywe, atakawa biha, nipate nguvu kwa unywaji huo, alafu ndo nijue sasa kama kuita watu kama nini, lakini ilikuwa ninywe kwanza, kwa sababu mimi najua fa idha jau, watakapokuja hao, mimi najua ilibidi nianze kunywa mimi alafu ndo niwaite, kwa sababu fa idha jau, nikianza kuwaita wakaja, amarani, Mtume ataanza kunituma, fakuntu u'tihim, na nitakuwa mimi ndo naanza kuwagawia kwanza, najua tu yote haya. Sasa wama asa an yablughani min hadha laban, yawezekana yasinifike, yani katika kunywa kunywa yawezekana yakaishia kule, kwangu huku yasifike huku. Sasa masala gani haya? Lakini walam yakum min ta'ati llahi wa ta'ati rasulillahi buddu, hakukuwa na budi, lazima nimtii Mwenyezi Mungu na nimtii mtume. Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, wao watakapohukumu jambo hakuna budi, lazima wewe utii, liwe linaendana na mtazamo wako, haliendani na mtazamo wako, lazima ufate. Fa ataituhum, nikawaendea. Fada'autuhum, nikawaita. Fa aqbalu, wakaja haraka, yani nilivyowaita. Fa aqbalu, wala hawakukawia. Wastaadhanu, wakabisha hodi. Faadhina lahum, akawaruhusu. Wa akhadhu majalisahum min albaiti, na wakachukua nafasi zao mule ndani. Kila mmoja anajua kwa hadhi yake akae wapi, kwa kuwa si wageni, wakakaa katika nafasi zao. Qala, akasema Mtume, ya Aba Hirri, Abu Huraira. Qultu, nikasema labbaika ya Rasulallah, nimekuitika ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, khudh, chukua kibeseni hiki, faatihim, nenda kawape maziwa haya. Kaona do, Yale yale niliyoyaota yale, mimi njaa. Qala, anasema fa akhadhtu alqadaha, nikachukua kile kibeseni, faja'altu u'tihi ar-rajula, nikawa ninampa mtu, fayashrabu, anakunywa, hata yarwa, mpaka ile kiu yake inamuondoka kabisa, kakinai sasa. Thumma, imewekwa thumma hapo. Hii thumma ya hapa inaonesha kitambo cha ule unywaji ya yale maziwa yenyewe, sio alikuwa anaonja. Thumma, baada ya kunywa sana, yaruddu alayya alqadaha, ndo ananirudishia mimi kile kibeseni tena, kashakunywa sa. Fa u'tihi rajula, nampa mtu mwingine, fayashrabu, na yeye anakunywa, hata yarwa, mpaka na yeye vile vile anaondoa ile kiu sasa. Ga thumma yaruddu alayya alqadaha, kisha ananirudishia mimi, fayashrabu hata yarwa, mwingine hivyo hivyo. Thumma yaruddu alayya alqadaha. Nilikwenda nazunguka na kile kibeseni, alafu cha ajabu sasa, mbona hayaishi maziwa yenyewe? Yani kwa mzunguko ilikuwa yawe yameshakwisha, lakini bado yapo, natembea nacho na watu wanakunywa. Hata ntahaitu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, katika wale waliokuwa pale raundi, mpaka nikafikia kwa Mtume, nikakomea pale. Waqad rawiya alqaumu kulluhum, na hali ya kuwa wameshaondosha kiu ya maziwa watu wote. Fa akhadha alqadaha, Mtume akakichukua kile kibeseni, fawadaahu ala yadihi, akakiweka katika mkono wake. Fanadhara ilayya, akanitazama tena mimi. Alivyonitazama, fatabasama, akatabasamu tena. Faqala, akasema, Abahirri. Qultu, nikasema, labbaika ya Rasulallah, nimekuitika ewe mtume wa Allah. Anasema baqitu ana wa anta, nimebaki mimi na wewe. Hao wenzetu wote washakunywa, kila mmoja yuko hoi, kashashiba maziwa, tumebaki wawili, mimi na wewe. Qultu, nikasema sadaqta ya Rasulallah, sawa sawa, wote au tayari. Qala, akasema uqud, sasa keti, fashrab, kunywa na wewe sasa, zamu yako. Sema faqa'adtu, nikakaa, fasharibtu, nikanywa, kunywa kama vile nanyanyua sura na mtazama hivi, yani anasemaje, yani ile, yani uso wangu unatazama, kaanni asaluhu, kama vile namuuliza unasemaje Mtume, mimi nishakunywa. Qala, Mtume anasema ishrab, endelea kunywa. Fasharibtu, nikanywa tena. Famazala yaqul, Mtume hakuacha kuwa akisema ishrab, endelea tu. Hata qultu, mpaka nikasema la, hapana tena, la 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 la, ai la ashrab, sinywi tena, inatosha, inatosha, inatosha. Walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye aliyekuleta wewe kwa haki, ma ajidu lahu maslaka, ma ajidu lahu maslaka, sioni njia ya kupita haya maziwa yenyewe, naweza kutapika bure hapa tayari tena.
Nilikuwa nayanyirika, nayaona machache kidogo, ananituma nikawaite watu, lakini nilikunywa mpaka nikamwambia ma ajidu laha maslaka. Wakala Mtume akasema faarini, hebu nioneshe. Faataituhu alqadaha, nikampatia kile kibeseni. Fahamidallaha taala, akamshukuru Mungu kwanza. Wasamma, akapiga bismillah. Washariba alfadlata, akanywa makombo tuliyobakisha sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiyo Rasulullah, hawa ndiyo ashabu Rasulillah, masahaba wa Mtume wanaomng'ang'ania, wana ufukara ulofa wa kiasi hiki, wakiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lau kungekuwa katika kupata ndiyo utukufu, wasingekosa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kuchachikiwa na mali kuna fadhila kubwa sana. Taondokea hapa insha Allah, wallahu wa rasuluhu a'lam bisawab. Na swali, kama kuna swali unalo, eh? Tumsogezee maiki.